Mtazamaji wa Mpenja TV, na hivyo ndivyo Simba Sports Club walivyowasili hapa Manispaa ya Moshi na kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika uwanja wa Ushirika Moshi. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mpenja TV, na sisi Mpenja TV tuko hapa Moshi kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mchezo huo. Na kama unavyoona hapo ni meneja wa Simba Sports Club huyo Patrick Rweyemamu akiwa anashuka hapa kwenye basi la Simba Sports Club wakiwa wanapewa maelekezo, lakini pia wachezaji wakiwa wapo ndani ya basi, na hapa wamefika sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kufikia klabu, kwa maana wachezaji lakini pia viongozi wa Simba Sports Club. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Safari yao Simba Sports Club wamewasili hapa Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wakiwa wanatoka Tanga ambapo walicheza mchezo wao wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union na wakatoka na ushindi wa goli 2 pamoja, mchezo uliochezwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na leo hii wakiwa wamewasili hapa Moshi ikiwa wanakuja kujinoa kwenda kumenyana na Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho kitakuwa kinaendelea kabla, wakati wa mchezo na baada ya mchezo. Aha. Na huyo ni Ahmed Ali, msemaji wa Simba Sports Club, akiwa anapokea shangwe kutoka kwa washabiki ambao wamejitokeza hapa eneo maalum kwa ajili ya wachezaji lakini pia viongozi wa Simba Sports Club. Ahmed Ali akiwa anapokea shangwe la kutosha hapa kutoka kwa washabiki ambao wamejitokeza. Washabiki wa Simba Sports Club wameitika hapa Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Ni meneja wa Simba Sports Club Patrick Rweyemamu akiwa anashuka hapa, lakini pia kocha mkuu wa Simba Sports Club Pablo Franco Martin na yeye ameshuka hapa. Namuona pia dokta wa timu wakiwa wanawasili na wachezaji wameanza kushuka hapa. Ni Tadoranga Gajer Michael, lakini Erasto Nyoni, wachezaji tayari wa Simba Sports Club na wao wameanza kushuka hapa katika eneo maalum lililoandaliwa kwa ajili yao. Mtazamaji wa Mpenja TV, Mzamiru Yassin kama unavyoona hapo ni golikipa huyu Ali Salum pia, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala kapteni akiwa na yeye amewasili hapa. Ni shangwe hilo la washabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza hapa. Kibu Dennis, Chris Kope Mushimba, Sadio Kanouté. Shangwe limekuwa ni kubwa kwelikweli hapa. Ni kocha msaidizi huyo wa Simba Sports Club Selemani Matola naye akiwa amewasili hapa. Pasco Wawa. Shangwe mtazamaji wa Mpenja TV hapa limekuwa ni kubwa kweli, na washabiki wamejitokeza kwa wingi sana katika eneo ambalo limeandaliwa maalum kufikia wachezaji wa Simba Sports Club, lakini pia na viongozi wao, na kama ambavyo vile unaona hapa wachezaji na viongozi mbalimbali wakiwa wanashuka hapa. Ni kwa namna gani mambo yako vizuri kweli kweli. Ni Bernard Morrison BM3 naye akiwa amewasili hapa. Jonas Mkude Mulungu, Patrick Israel Mwenda, lakini Aish Manula, Peter Banda na wao wamewasili.
Hapa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Washabiki wamefurahi kweli kweli baada ya kuwaona wachezaji lakini pia na viongozi wanaona wako sawa sawia, na furaha yao inazidisha tu ya kwamba wametinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ndivyo ambavyo naona furaha imekuwa ni kubwa kweli kweli hapa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Shangwe hilo ni kutoka kwa washabiki wakiwa wanamshangilia sana sana Shomari Kapombe. Aha. Lakini Clatous Chota Chama, Joash Onyango, Rally Bwalya, MK14, Meddie Kagere. Watu wanaimba wanamalizia Kagere. Na ndivyo ambavyo umeweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.